Naitwa Samini Waya. Mimi ndio baba ya bibi harusi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ushuhuda mkubwa ambao msichana wetu ametupatia katika ya Legacy Family. Tunaomba Mungu ya kwamba sherehe ikafane ikakuwe kubwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
My name is Irene Ya, the mother of the bride, Samantha Kazoya. And I bless the Lord for this afternoon, for giving me a great opportunity to just enjoy the day with my daughter as she transits into marriage, as she gets united to one David Arati. And I'm sure God's blessings will follow them wherever they go. This is the day tumengojea sana kwa muda mrefu, nami naamini kuwa Bwana atatenda makuu katika maisha ya Samantha. Ni siku ya kumbariki tu na kumwazia mema na kutangaza wema wa Bwana juu ya maisha yake. Nashukuru Bwana kwa sababu nimemwona akiwa mtoto na sasa amekuwa mtu mzima, nami nashukuru kwa sababu ni matendo ya Mungu katika maisha yake.
Jere jere bye. Nataka tuchukue nafasi hii kuwakaribisha wageni wetu wa upande wa kijana David na marafiki wao na wageni wote ambao wamefika katika boma hili mchana wa leo na adhuhuri ya leo kushuhudia kuhaswa kwa Samantha Kadzo, bibi harusi mtarajiwa.
Thank you, Lord, for David and Samantha. It is their reason, Lord, for us being here today. We appreciate you, Lord, for their lives. We thank you, Lord, for carrying them through their youth. And even at the time comes for them, Lord, to come together, we pray, Lord, it shall be glorified.
Usipo dance, enda jienjoy, enda jienjoy bana.
Achilia baraka juu yake. Na ndio hao wanakuja wanacheza kwa madaha. Namuona Reverend ya pale amekuwa kama mzee wa Kinigeria, amefurahi, ana smile. Na Mama Samantha naye tusemeje? Aya, twende sasa. Nyanya Kikato anazikwenda jamani, mwamwonaje? Ye. Si tusimame jamani, tudansi.
One, tuangalie huku. Nice, one more, three.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na
Nyingine moja, three.
Harusi maua tabasamu suti na shela.
furaha. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Siti, siti, siti. Haikuwa rahisi.
Haya, msafara ndio huo. Twende. Twende sasa. Shamba vinafaa sena, shebeka mshona. Vigelegele. Katika msafara wa yeye kubarikiwa siku ya leo. Twende. Na kaka amebarikiwa jamani, marafiki zake kutoka Nigeria. Enda naye pole pole, mwishowe atazoea. Nyama choma na chai tazoea tu.
Huyo ni uncle wa Samantha na auntie wa Samantha.
That the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana. Nimeitwa tu kukaribisha wageni. David, karibu. Karibu. Hapa sasa ni kwenu. You are the other firstborn of the family. Karibu kabisa. Wachungaji, wazazi, ndugu zangu, wasichana wetu na wavulana wetu, watoto wetu, wajukuu, karibuni kabisa. Tumefurahi kuwa pamoja nanyi, wageni wetu. Hapa ndio nyumbani na tumefurahi kuwa na nyinyi. Tusherehekee kulingana na vile ambavyo Mungu atatupatia uwezo. Katika hayo yote, najua Mungu mkono wake uko ndani. Ndio sababu tunafurahia. Kwa hivyo tuendelee kufurahia na mkaribie kabisa.
Sasa nataka nichukue nafasi hii niwatambulishe wale wahusika wawili wakuu wa shughuli ya siku ya leo. Nadhani wengi wenu si mara ya kwanza kuwaona, lakini tungetaka kuwatambulisha tena. Kwa hivyo ningesihi dada Samantha Kadzo, bibi harusi mtarajiwa, na kijana wetu David, bwana harusi mtarajiwa, ningetaka wasimame, na sisi wakati wanasimama ningetaka tupige vigelegele na pia tusimame kwa heshima na tuwashangilie. Kwa hivyo maharusi watarajiwa, tafadhali simameni. Si wamependeza jamani? Isn't God a matchmaker? Hallelujah. What a blessing. Wow, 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 wow. Amina, asante Kadzo, asante Daudi, mnaweza kuketi na asanteni wageni wetu. Leo tumekusanyika hapa kwa sababu ya shughuli maalum ya kumbariki Kadzo Samantha, mtoto wa Pastor Samini Waya. Mbele yetu tuko na babake Samantha. Tafadhali ningetaka usimame bro, wale ambao hawakujua kuone. Igwe. Na pia tuko na shemegi yetu mamake Samantha, Irene Ya. Tumpigie makofi anaposimama. Na tumebahatika kuwa na nyanyake Samantha kutoka upande wa mamake. Naye si mwingine ni huyu mama mrembo ambaye anasimama. Mpigieni makofi tafadhali. Na pia tuko na shangazi yetu ambaye ni nyanyake Samantha upande wa baba, Auntie Doris, tafadhali makofi. Na tumebarikiwa sana. Na bila kupoteza muda, Auntie, ninaamini una maneno ambayo unasikia dukuduku ndani ya moyo wako yanene juu ya huyu mjukuu wako.
Ninashukuru kusimama mbele ya David na dadangu Samantha Kadzo Mangi wetu. Tunamwita Kadzo Mangi. Sijui kama ulijua. Kutoka sasa, baada ya baba na mama wamesema, ukiitwa Kadzo Mangi hesitate. Uanze kucheki, is it me? There could be another Kadzo Mangi because you are becoming Kadzo David. Au kile mwenyewe atachagua. So Kadzo Mangi ni ya historia.
Amen.
Sitayasema mengi sana, lakini nataka kitu kimoja mkibebe. David na Kadzo, nasema karibuni kwa ulimwengu wa kuolewa na kuoa. Ndani ya ulimwengu huu tunasema yes yes tupu, na tunasema Yesu Kristo ndiye kiongozi wa maisha yetu, lakini tunaishi ndani ya hii dunia. Kwa hivyo once in a while tunakwaruzwa kidogo na shetani anatufanya tu Tugusane kwa hali ambayo si kule kugusana kwa kawaida. We may argue or conflict in different ways. We are not the same. We are not hata wale identical twins. Huwa kuna ka variation kidogo mahali. Samantha, you have very many friends, and more so teachers. Teachers you teach with, even teachers who taught you, and teachers who are friends, who seem to know so much. They are not David. The place of David in your life is a very special one. It should never, never be taken by anybody else, however sweet that person may be. Praise God. Nafasi ya David ndani ya maisha yako ni ya kukufanya wewe na David mnakuwa kitu. Je, rafiki yule mwenye maneno tamu sana akiingilia mpaka iwe yeye ndiye kama namba 1 kwako, are you fair? So nafasi ya David inabaki yake na ni yake only. David, you also have your friends. Do you know even friends in the church? They are not angels. Being in the church does not mean that somebody has become an angel. This is a human being struggling for space in heaven. And so it's not like 100%. Mwingine atajisikia, hawa nao kwani wanaelewana sana vile wanataka kutuonyesha nini? Then that person comes to you as a friend, but now you are used to understanding him. And today he comes with a language that will cause a conflict between you with Kadzo. Wewe na Kadzo usikubali kuingie lililotoka popote pale. Kuna jambo ambalo ni la muhimu sana kati ya nyinyi wawili. Huyu ana wazazi, ni hao nawaona hapa. Hata mimi nikitaka najiita mzazi wake pia. Huyu ana wazazi tunaowajua vizuri sana, wazazi wacha Mungu. Wazazi wale kutoka sasa, kesho by this time watakuwa ni wazazi wako number 1, halafu sisi wengine tunakuwa on the side, side parents. Kwa sababu mzazi yule ndiye atakuwa anajua maisha yako ni yaende vipi. Mzazi yule ndani ya boma lake ako na sheria zake. Hakuna boma lisilo na sheria. Hakuna boma lisilo na sheria. Si hata hapo umetoka kwenye sheria. Kwa hakika kama si sheria hungefika hapo mpaka David akuone. Si mmekuwa na sheria zenu zilizomkuza Samantha. Kule anakoenda pia kuna sheria. Tafadhali usiseme kule kwetu huwa hatufanyi kama hivi. Yalikuwa yanapendeza sana, haungeenda kule, ungeyafuata hayo. So weka mzigo ama kisanduku cha sheria za nyumba hii, uende ukapokee kisanduku cha sheria za ile nyumba nyingine, ili ukaweze kuishi ukipendeka na uwapende, na muwe mnaishi ukiamini vile vinavyoendelea pale ndivyo vizuri.
Sema hivi, Mungu amepanga siku hii iwe vile ilivyo na muichukue vile hivyo. Bila Mungu hakuna kitu inafanyika. Nauliza David, umesulutishwa na wazazi wako kwa sababu huyu msichana ni mrembo sana, ukasulutishwa lazima umuoe? Nauliza hiyo swali. Umesema hapana.
Na mimi nauliza Samantha, hao wazazi wako walikulazimisha uoleke na kwa huyu David? Hiyo ni maneno yenu. Msije mkakuaibishe in future ati kwa sababu ilikuwa hivi, hata mimi siwezi nikaingilia ndani. Hata ukikuja kwangu nalia ati David amefanya nini, hiyo haitakuwa yako, itakuwa yenu. Watu wawili wanapokutana vile mnaenda kukutana, kusuluhisha maneno yao wawili. Ikienda kwa third person itakuwa distorted, itaharibu kila kitu. Hii maneno ya kusema nani amekupigia simu, uache. Hata wewe, mimi naweza pigia huyu simu msiku na usiulize ni nani amepiga. Uliza tu kwa upole, utaambiwa ni shosho. Maybe I want a soap, nimekosa kitu fulani, lakini msikosane. Mmetuita hapa siku ya leo na kesho, Mungu God willing, we shall be with you again as you go the other side. Remember, you are having parents, you are having people, your parents people, and those people are supposed to be taken care of you too. Ukipenda watu wake, hata sisi tukikuja huko, hata mimi na Okoro nikikuja huko namna hii atanipenda. Lakini ukisema ya kwamba ukwame kwetu na kwao wafanye mabaya, hata yeye atatufukuza. Juzi nilisikiza Mumbo FM ya Wabukusu huko. Mama moja alidharau watu wa wazee wake, akapenda watu ya kwao. Sasa miaka 7 kama huchinjii shemeji yako kuku na watu ya kwako wanakuja unachinja kuku, si hata kumwagiliwa hiyo supu bila huyo alifanya. Penda watu wake na yeye atatupenda. Mwisho nilisema nitachukua masaa 2 na hayo ndio hiyo. Mwisho, I just wish you all the best as you start your life. Mungu awabariki sana, awatende mema, hata wazazi watafurahi, hata mimi Maokoro.
Na nataka nimkaribishe anti yake Kazo ambaye ndiye firstborn wa mzee Dickson ya na Joyce Kabibi.
Bwana Yesu asifiwe. Utukufu kwa Yesu. Siku ya leo ni siku ya amani, ni siku ya furaha, ni siku ya baraka. Bwana asifiwe. Nikiwaona wanangu hawa ambao wamezaliwa, nikiwaona wakakuwa, nikiwaona mpaka leo, Mungu alipanga kitu kizuri kama hiki ambacho yeye mwenyewe alikibariki huko shamba la Eden kwa Adam na Hawa. Nasikia kufurahi wanangu. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, kile nitasema Kadzo, wewe umelelewa katika neno la Mungu, umelijua neno la Mungu, na neno la Mungu ndio msingi wa maisha. Watu wengi wanahangaika kwa sababu ya pesa, ya elimu, ya kujisikia vile alivyo anajisikia, ati mimi ni mrembo. Lakini nataka nikwambie, huu mwili ni nguo Mungu ametupa tumevaa. Na tunapokuwa katika hii nguo ambayo Mungu ametupa tumevaa, ni kama hiyo rinda lako ni zuri, lakini si utaenda uvue baada ya hapa. Mungu anataka tutumie hii nguo yake kwa baraka zake na utukufu wake na heshima yake. Kwa hivyo mimi ninajua ya kwamba unaenda kwa watumishi wa Mungu mama, na hiyo imani ya Yesu ninakusihi ibaki ndani yako na uishi kwa hiyo. Ukisimama Yesu akiwa ni msingi mama, nyumba yenu itasimama. Lakini ukiangalia huku na kule, unakuwa kama bibi ya Lutu, nyumba inaanguka. Bibi ya Lutu aliangalia huku akasema, sijui amesahau nini huko nyuma, kwa sababu una marafiki na watu wengine. Utasema acha niangalie, si fulani yako huko. Akikwanza kutilia chonjo, Yesu anakuondokea. Lakini mwambie Bwana kwamba kuanzia sasa nimekuwa nimesimama kwa Yesu. Wacha nisimame, na nimeenda nyumba ambayo ni nyumba ya sawa, nyumba ya Yesu. Yesu ako kwa Bishop Arati na Mama Flora. Daudi huyu amezaliwa katika wokovu na nyumba ile imesimama kwa sababu ya wokovu. Sasa mimi ningependa umshikilie Yesu na mikono yako yote. Ukiangalia mwili Mungu amekupatia ni baraka, amekupatia kwa sababu ya utukufu wake. Kwa hivyo nenda ukajitunze popote usimamapo, chochote ufanyacho, mwambie Bwana nakushukuru kwa kunipatia mwili huu Ambao uliona ni vyema ulete nikende kwa jamii hii. Bwana nakushukuru na wacha nikutumikie, nikuamini na nilete utukufu kwako, na nyumba yenu itasimama mama. Usisikize yoyote ukageuka kisiki cha chumvi kama bibi ya Lutu. Mwangalie Yesu. Na mwanangu Daudi, wewe uko katika nyumba ya sawa. Umekuja huku, wewe sasa ndio mtoto wa kwanza, mtoto wetu, si ndio? Mimi huwa nakuita baba, sikuiti David by the way. Nikikuona popote nasema baba, Bwana asifiwe, sikuiti ni kwa sababu we ni mtoto wa kwanza wa hii nyumba, na sisi tunakuheshimu, tunakupenda. Na mimi binafsi ningekwambia ukiachilia Yesu awe mlingoti wa nyumba yenu, nyumba yenu itaendelea vizuri. Una marafiki wengi, kuna vitu ambavyo ulikuwa ukifanya ukiwa peke yako, lakini saa hii mnakuwa kitu kimoja. Kesho saa kama hizi tutakuwa tushamalizana, hiyo biashara itakuwa imeisha, tutakuwa tumefurahi, tumekula pilau, tumefanya vile vyote ambavyo tunataka kufanya siku ya kesho itakuwa imeisha. Lakini mkienda pamoja, shikilia Yesu baba, usidanganywe na marafiki. Unajua nini ni majenzi, na kuna vitu vingi ambavyo majenzi wao wanafanya ambavyo havimpendezi Mungu. Rafiki atakudanganya. Rafiki atakudanganya, kwambia tufanye hivi mazee, basi we nawe mazee, basi mbona hujafanya hivi? Unaonekana kwa sababu umeoa, si utaonekana mjinga bwana. Tufanye hiki na ushike kile ambacho hakimpendezi Mungu. Ukishika kile ambacho hakimpendezi Mungu baba, unaleta laana kwa hii nyumba. Badala ya baraka ambazo umezipokea kupitia kwa wazazi wako, na Yesu naye amekubariki zaidi kwa sababu umemjua, utaleta moto kwa hiyo nyumba.
Daudi na Kadzo mnapendeza, na kwa ajili yenu meona mashahidi wengi tu, na pengine mashahidi wengi zaidi ni wale ambao hatujawaona, sababu malaika wako hapa pamoja na sisi, na wengi wengine ambao hatuwezi tukawaona wanashuhudia siku hii, na Mungu mwenyewe mwanawe Yesu Kristo akiwa katika enzi wanashuhudia jambo hili. Ni jambo la maana, ni jambo la kuheshimiwa. Na mimi nachukua nafasi hii nikiongea kwa niaba ya leadership ya Bible Way Ministries, both Central na Bamburi, kwa sababu mama na baba hawako hapa, lakini walitukabidhi nafasi hii. Fikiria mume wangu anaweza kuwa njiani ama awe ameshikika mahali, lakini nataka niwaambie hivi, mmetupa kuwa na furaha kubwa na mmetupa kujivunia kuwa na watoto kama ninyi katika maisha yetu, katika ushirika ambao tupo na katika nafasi ile ambayo Mungu ametupatia ili kuweza kumtumikia. Nataka niwaambie ya kwamba hii ministry ambayo mnaingia ama institution ambayo mnaingia, hiyo si kama kule tumetoka. Hapa ni kushikilia Mungu na kupendana na kumpenda Yesu na kumtumikia Mungu kadri ya vile atakavyowaruhusu. Friends do not count. Sometimes even family members will not count, because your decision will be very candid and it will lead you to doing what you want us to see. Kwa hivyo si jambo ambalo linashikwa kiholela. Ndoa ni kitu ambacho kinashikwa kwa uangalifu sana na kinatunzwa at all cost. Na hivyo muwe mmeinvest, sisi tukiwa mashahidi, na hii ndoa iwe ni jambo ambalo litawafanya wengine wapate kusimama, vijana wengine waseme hata sisi tunataka ama tunatamani kufikia siku hii. Na mimi nikiwa mchungaji, mimi ninawaachilia baraka za Mwenyezi Mungu. Yaani Utajiri wenu usilinganishwe na kitu chochote hapa duniani.
I love seeing people getting into this kind of union because it is that kind of a thing that God instituted himself. Other speakers have said that you are going to be given a certificate before you begin doing exams because God is aware and is sure you are going to pass those exams. Can we clap for them because they will pass the exams? We have traditional families and we also have Christian families. Even though we are dressed traditionally today, but it's only for today because we also run our families in a Christian way. And I would wish for the people who do not know to call my wife so that she could come and stand here. As I say these things, she can support me. Zawadi Omina, come here and stand by me. Kumbe hata nilimuita kuja achukue simu. Christian family has a foundation, and this foundation has only 4 pillars. You work on your family on this kind of strong foundation, you succeed. You do otherwise, the result is also otherwise. There is something called prayers. Can David and Kadzo say prayers? At every point of your life, at every point of your marriage, there is something to pray for. Even tonight, there is something to pray for, so that your wedding can be a success. After that is already a success, isn't it? You don't continue praying for what has already become a success. You thank God for that, and you look for other things to pray for. Praise the Lord. Pillar number 2 is called love. Ile huwa nasema penda yeye bure. Hata kabla hajafanya kitu mzuri, we penda yeye. Daudi, she's a normal human being. Anaweza kufanya makosa fulani, unasema kumbe nilikuwa nafikiri ni mtu mzima, kumbe bado ni mtoto. But together with that kind of a mistake, you are still supposed to love her. And when you love her, it is also very easy for her to be submissive. I'm not saying that when you are not loved, you are not loved, you don't become submissive. Hiyo ni yako, wewe utapambana nayo. But to give her easy time for her to be submissive, mwaga na mdomo ya jaga. Na ndoo. Usilete ukipima pima. Pillar number 3, it is called forgiveness. Can you say forgiveness? Samea tu yeye bila kuweka record. He's a human being. Tafanya makosa hapa kiolela olela. Pande zote mbili. Nasema nimekusamea tu. Nimekusamea bure. And in fact sometimes you don't even need to be asked for permission. Kuna siku nilimwambia, you do not even know that you have made a mistake, but I've already forgiven you, and then you tell her the mistake. So there is no case there because you have already forgiven. Last but not least, there is something called communication. Those side of ours in USA, we say communication. It is important, even for those of us who are already in marriage, to know that it is important to make yourself understood well in marriage. When you want to convey a message, usitumie ambiguous language that will let anybody to understand in any way that she wants. Hakikisha umesema hiyo kitu and it has come out clearly, mpaka umuulize na iliingia kweli ama nirudie.
You are all welcome. Nimefurahi kuwaona. Asanteni kwa kufika. Kadzo, you are our firstborn, the fruit of our union.
And I love you. I love you.
Amen.
I wish you well in life. Namtakia kila laheri. Mimi pia nilitoka Kitale nikakuja Giriama Land na nimekita mizizi. Yeye ametoka Giriama Land anaenda Kisii, ana ushuhuda kuwa atasimama.
Amen.
Amesikia mengi, tumenena mengi kumhusu, tumekuambia mengi Kadzo, work on your marriage. Work on it. Social media will not build your marriage. Your marriage will be worked on the two of you.
Yeah.
And I think if you read Proverbs 31, itakuelekeza vizuri jinsi mwanamke bomba wa Yesu anastahili kujenga nyumba yake. Please don't all you look. Waswahili wakasema ukiona vyaelea vimeundwa. Kuna mtu amefanyia kazi. Nothing just comes. Kila kitu lazima kifanyiwe kazi. Hata mimi tumefanyiana kazi ama aje? Samini akinioa alikuwa 1 GB. Nilikuwa kijana kadogo hivi. Lakini sasa hivi ukimwambia hivyo hata watu wanashangaa, kai 1 GB. Inamaanisha ndoa yetu imekuwa nzuri. Kadzo, you have attested to that. Yeah, life is full of challenges. That is true. Devi is 30-something years. You're also 30 years. When you put the years together, you're starting afresh. Firstborn, lastborn. Unajua kuna zile changamoto za firstborn na kuna changamoto za lastborn. Sasa hivi mmekutana firstborn na lastborn, work on your marriage. Mimi nakupa roho safi, nakupa mali safi. Sauti yangu itafuata Kadzo kule anakoenda, itamfuata, na tumeongea mengi. Proverbs 31. Proverbs 18:21 inasema, he who finds a wife and he obtains. Devi, unaanza kupata favor kutoka kwa Mungu. Hilo ni neno la Mungu, na Mungu atahakikisha hilo neno linatimia. So please, my prayer is that you build your marriage on Jesus Christ. Look to him at all times. It will stand. You have examples to look out for. Ziko nyingi tu. Zinaanza na sisi, ziko na baba yako na mama. I think those are people we can look up to. We have our pastor here who is our mentor, role model. Kadzo, umejua na umeona. Na umeona za wengine wengi tu. So marriage works. It will work, but you work on it. Mimi nawatakia kila laheri. Naomba Bwana wabariki, boundaries zenu zika expand. I always say you live beyond what life has given you. God is giving you an opportunity to stretch your wings and to do great things, to do exploits. Look to him. He will bless your marriage. Moyo safi, mwanangu. Karibu nyumbani. Here is just home. Anytime, any day. Si eti tunawaambia sasa mmeenda, mmeenda kabisa. Karibuni. Na wabariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baraka ambazo Mungu ameahidi ndoa takatifu ambayo inaheshimiwa na watu wote, iwe hivyo. Let it be so in Jesus' name.
Amen. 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 Amen.
Watoto wangu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu this far tunaweza sema Mungu ni Ebeneza. Ni Mungu ndiye ametufikisha pale ametufikisha. Na kama baba, ninaamini ya kwamba Mungu amenipatia nafasi ya kuongea katika maisha ya watoto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huko na hiyo authority na hilo ndio ninataka kufanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumemwona Mungu katika kutembea Katika hii safari, na ninajua ya kwamba Mungu hatawaacha kamwe. Vile mmeambiwa, mumtegemee Bwana, mumtegemee Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mimi nataka mnapotoka hapa mwende msome kitabu ya Genesis, is it 27? Mwendelee mpaka 28, mnaweza songa songa huko mbele. Bwana asifiwe sana. So nimesimama hapa kuwabariki kwa sababu katika maisha kuko na mbele. Bwana asifiwe sana. Katika maisha kuko na mbele, na hiyo mbele nataka kusema imelindwa katika jina la Yesu Kristo. Mko na urithi katika maisha, huo urithi umelindwa katika jina la Yesu Kristo. Mnaingia katika ndoa, hiyo ndoa imelindwa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndoa imebarikiwa vile ambavyo vimenenwa hapa. Bwana asifiwe. Hakuna neno ambalo limenenwa ambalo ni la kinyume, ni neno la kufanyaje? Kubariki. Na wacha niseme ya kwamba kila mpango ambao pengine umeteka katika nguvu za giza, kila mpango ambao umetoka katika mambo ya kishetani, tuna pronounce leo ya kwamba imevunjika katika jina la Yesu Kristo. Baraka zijae katika hii ndoa in the name of Jesus Christ. Mkono wa Bwana ukue juu ya maisha yenu. Bwana asifiwe. Mkono wa Yesu Kristo ambao ni mkono wa baraka. Yesu amesema katika neno lake hatawaacha mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Hata wakati mnaposikia ni kama amewaacha, yeye hajawaacha kamwe, ataendelea kuwashika mkono. Haleluya. Mmeambiwa anayepata mke amepata nini? Hicho kitu chema ambacho Biblia imenena, wacha kikaonekane, kikadhihirike katika hii ndoa, kikadhihirike katika hii nyumba. Si muko na expectations? Eh? Si muko na expectations? Naweza kuwa sisijui ni gani. Kuna wengine walikuwa na expectations zao jana tulizisikia hapa kwa mkutano. Kuna watu wako na expectations, wako wanasema baada ya mwaka wanataka, wako na expectation. Lakini si pia nyinyi mko na expectations zenu. Now I believe in a God ambaye huwa anakutana na expectations zetu kwa juu sana. Tunasema God is able to meet. Si kumeet peke yake, hapana. He goes beyond your expectations. Na wabariki katika jina la Yesu Kristo. Kama ni watoto mpate. Haleluya. Kila kizuizi tunafanyaje? Tunaharibu in Jesus name. Haleluya. Wakuje vile nyinyi mnataka, si tulitaka wawili. By the way, tungetaka mingi si tungepata. Bwana asifiwe. Halo, unajua mama anangoja mwezi mpaka mwezi. Sisi mbegu tuko nazo nyingi kila siku. Kwa hivyo mbarikiwe mpaka mshangae. In the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Amen.
Ya harusi sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Mbarikiwe sasa. Hata nyinyi mbarikiwe.
Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Kikosi cha kwanza.
Wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey,
watoto wazuri.
Sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
my baby, na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi.
Wakaparangana, haikuwezekana.
Halo halo, mimi naitwa Kadzo, nasikia raha, nasikia raha. Leo ni harusi ya my little sis, my namesake Kadzo Samantha anaolewa leo, tunamhasa yani, Anaenda Kisii. Dada yetu ametufanya tuko proud, ameleta raha kwa familia. Namwombea mema, Mungu amtangulie. Bye.
Thank you. Thank you for coming. I didn't expect all of this support from everyone. I really appreciate everyone. Thank you.
Harusi sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja.
So happy for you, Samantha. We are celebrating you and we can't wait for tomorrow, Mrs. To Be.
Hello, mimi naitwa Naomi, mimi ni cousin yake Kadzo and I'm so happy for her and I wish her all the best in her marriage.
I am so excited for my dada. I love you so much. I'm so proud of you and I just pray that God blesses you in this milestone in your life. I love you.
I'm so happy. My daughter has get a husband officially. Thank you so much.
I'm so happy for Samantha and David. I wish them well. God bless them. Happy for Kadzo. This day is so beautiful. I wish her good luck together with David. I want them to have many babies and happiness in their marriage.
Shukuru sana kwa siku hii ambayo tumeitarajia. Ni Bwana mwenyewe ametukubalia na ametupatia neema. Siku hii ni siku ya kuheshimika. Tunafurahia ushindi wa Bwana. Tunashukuru, tuna asante kwa Mungu. Pia tunashukuru David na Kadzo kwa kutuheshimu. Mungu awabariki vijana wetu hawa. Amina.
Mimi hata sina la kusema. Tumeheshimishwa na msichana wetu Kadzo. It's the best wedding of the year that I am attending. God bless this union in Jesus' name.